Strong tu ilikuwa kitu kidogo ya kuvurugana kwa ajili ya maproducer.
Okay.
Ilikuwa conflict, tunasinye Machine Studio wakati tulitosha nyimbo ya Machine Studio.
Okay, wapendwa watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Bwana, leo tunarudia na msanii ambaye ni mkongwe sana, ni msanii ambaye ulikuwa unamjua sana, ni msanii ambaye kidogo sura yake si mgeni kabisa. Bwana alikuwa ashafanya sijui kama ni miaka takriban sijui kama ni 5 hivi alikuwa yupo. Sasa leo tunarudia naye yuko studio, ndio tunakuja naye kwa siku ya leo, na itakuwa ni baraka sana. Bwana bro. Bro.
Mapi Shakisi ni salama kabisa.
Salama. Unakaza kaza.
Nakaza kabisa.
Unakaza kaza.
Nakaza sana.
Bwana mkubwa Pive Joe.
Ni Pive Joe, mtoto wa mjini, mtoto the Strong of BK City.
Kabisa. Bwana mkubwa Pive Joe.
Yeah.
Inakuwa sijui ni miaka 5 iliyokuwa huko.
Ndio.
Hauko kabisa, hausikilikani. Bilikuwa kai.
Sio miaka mingi lakini ni mishemishe ndio natuzingua tu, tunafanya kazi, tulisoma, tunamaliza masomo, tunarudilia tena game.
Okay. Kabisa.
Niko ndani ya WMB.
Kabisa.
Niko na Lemsi tunafanya kazi, niko na DJ wangu mkali ambaye anatumikia, alitukia Lubumbashi.
Okay.
Wanamuita DJ mkali sana.
Kabisa.
Anatumika, labda jina yake utaisikia labda after kusikia mabiti.
Kabisa. Bwana mkubwa Pive Joe, tulipenda turudie kwanza zamani kidogo. Hivi The Strong ilishaga wapi ama ingali itarudi?
The Strong of BK ni kundi ambao sio beef wala nini, tunaishi na wajamaa wangu wako fresh. Naishi na Jeffrey, tunasumulia naye.
Ilikuwa kaje mpaka The Strong ionekane kama haiko vile?
The Strong tu ilikuwa kitu kidogo ya kuvurugana kwa ajili ya maproducer.
Okay.
Ilikuwa conflict, tunasinye Machine Studio wakati tulitosha nyimbo ya Machine Studio, tukatosha hiyo nyimbo na hapo tuko natumika na Dr. Jack, que son âme repose en paix.
Okay. Okay.
Hapo tukapata kontra yenye tulitumika katika huko wanaita ngambo ya Kasali.
Kasali.
Ilikuwa 3 jours, walikuwa tulipa pesa kule, walitulipa pesa ilikuwa $250 par jour.
Okay.
Mais tulitumika ile siku yote tatu, tukapiganisha mimi, ZB, Jeffrey, Washi, Lil Q, marehemu Frankis, que son âme repose en paix.
Okay.
Mais tulipiganisha Jadasli na King Kong.
Sasa nini kilitokea ili The Strong iishe sasa?
Kilitokea kila mtu alipenda ajigambe, ajikamate kama yeye ndio mwami, yeye ndio chef wa The Strong of BK.
Okay.
Wakati The Strong of BK ni kundi ambao nilianza wakati mimi natoka Dar es Salaam, mimi nilianza The Strong of BK na ni jina nilipanga kundi.
Okay. Wewe ndio ulianza The Strong. Okay.
Nitokea MTMK halisi nikipanga The Strong of BK.
Kabisa.
Hata Jeffrey mwenyewe anajua, ananiambia siku zote turudiane, tufanye kazi pamoja, ni ndugu yangu wote na ndugu yako.
Kabisa. Kabisa. Bwana, tukiachana na mambo ya The Strong kule tulisikia ulikuwa Burundi. Ulikuwa unafanya nini Burundi?
Burundi nilienda nilitumika nyimbo tatu na biashara tu kwa saa hizi kumaliza masomo, nikajikuta siku nimeshemisha vijana tuna makazi, Kongo haifanye kazi.
Kabisa. Kabisa.
Najitupatupa tu naenda kurangua vitu vidogo nafanya kazi.
Okay. Hapa kuna madogo ambao wanasema kwamba yenu ishapita. Ushanielewa? Wanasema yenu ishapita na mwezi rudia tena mkakamata game. Hivi mnaweza mkaikamata kweli?
Walai kwa saa hizi kabisa mi sijui kama kuna mtu ambaye ataweza niambia kama mimi legend wa Bukavu nikasababu game ya Bukavu.
Kweli.
Game mi siwezi pita.
Maana unadhani kama leo mtarudia mnakamata game narudia vile vile saa zamani.
Mi nakamata game kama unasikia hii beat ya mapiano tuko naimba ndani. Ni mimi tu yule yule Vedjopi, mtoto wa The Strong of BK City.
Kabisa. Kabisa. Na leo tukizungumzia sasa wewe VJP wa siku ya leo hivi, unakuja na project gani? Sijui ni EP, sijui ni album, sijui ni nini.
Nakuja na albumu moja hivi ambao yenye DJ wangu mkali ananitumikia. Tunatumika nao, nishatumika na wakina Justin, natumika na wakina Justin, natumika na wa Big Lemsi, natumika na wa Jeffrey, natumika na watu wengi. Ndani ya albumu yangu kuna manyimbo mingi sana ambao DJ wangu yuko ananitumikia na mimi nasikia niko fresh.
Kabisa.
Ambao Bukavu watoto wadogo inafaa shauri tuheshimiane, ndio ya maana.
Kabisa. Na hivi kama tukizungumzia matatizo ambayo waga mnakuwa mnapitia kawaida, hivi matatizo gani ambayo ulipitia hii wakati ambao ulikuwa usikiliki?
Tatizo ni nyingi sana kufikia Tia hizo tengo mwanangu. Hatari, mimi naongeaga ukweli mwanangu.
Okay.
Tengo vijana kabisa, siku hizi Bukavu najua hali ni mbaya sana.
Kabisa. Kabisa.
Mtu akikupatia hata buku moja ushukuru.
Na
Unajua buku moja si watu tuliishi Dar es Salaam. Mtu akipatia hata 1000 from kamate ule anakuheshimia kabisa.
yeah. Anakuheshimia kabisa.
Wala tuongee Kifaransa ndio itakuwa ya maana sana.
Itakuwa ya maana sana. Bwana mkubwa, sijui kama zile project tunazipata wakati gani?
Unasema nini?
Zile project tunazipata wakati gani? Maanake zile nyimbo zinatoka wakati gani?
Nyimbo zangu zote itaenea vraiment, mimi najua kama mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa 10 nyimbo zote zitakuwa zinatoka.
Ah, okay.
Na najua kama Big Lemse, Justin, tuko na Julius, tuko na watu wengi, Jeffrey na wachizi wote, tuko na Classic ndio DJ wangu kama mjamjua.
Okay. Okay. Kabisa.
Hizo nyimbo mtazipata kwa kawaida kabisa. Tutatumika album moja hivi ambao hiyo featuring, vitu matata sana.
Eh bwana, tunapenda kidogo kakangu asijitape tu. Unaona, tunapenda tujue, je, Vedjopi wa zamani ni sawasawa na wa leo ama wa leo ni kali kuliko wa zamani?
Yeah.
Eh bwana, tungependa kidogo watu watupandishie sauti tumpate Vedjopi.
Yeah. Yeah. Muziki yangu vuma vuma, chukia nini sema bwana, wale wote waleta mkosi walichachana, ninatoa mikosi mikosi nishavuka boda we, ninatoa mikosi mikosi nishavuka boda we, ingome tavuma, oh, ingome tavuma. DJ sitaongea mengi sana, yaani watoto wasikilie hapo kama ni mtu mkali sana.
Naam, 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 naam. Eh bwana mkubwa Vedjopi, hongera sana, hongera sana bro.
Big up bro.
Hongera sana. Eh bwana, kwa kumaliza, sijui kama uko na message ya kuachia kwa batu, ba bro, sijui batu.
Big up my bro, big up. Ningelomba tu mziki ya Beke, tulombe tena masponsor mingi sana.
Ndio.
Juu hata kuna watoto wadogo wanaimba mziki wanachana zedi yetu, lakini wakuwe na adabu, wakuwe najua tate ni tate, nafaa kuheshimia tate.
Naam. Mm. Hey.
Na radio yetu Steven big up kwa kunipatia tena wakati ya leo kufika tena kwenye redio yetu na kuongea ndani ya BK nisikie, lakini BK stand up, stand up.
Kabisa. Naam. Kabisa. Vedjopi, kwa kumaliza, sijui kama nyimbo yenu ya zamani ipi ambayo unaweza ikadedicate kwa wasikilizaji kwa siku ya leo, ambao ulikuwa unaipendelea sana nyimbo yenu ya zamani kidogo.
Nyimbo ya zamani nilimbaka EOA na nikaimba nyumba ya kupanga. Nyumba ya kupanga ina adabu.
Unaweza yapi ulikuwa unapenda sana mwa zile mbili?
Mwa zote mbili nilipenda nyumba ya kupanga juu ilikuwa na mashauri sana ambao wanapanga manyumba wana pesa.
Mm. Wewe ndio ulitungaka nyumba ya kupanga?
Mimi nilitunga EOA, nilitunga nyumba ya kupanga, nikatunga nyimbo nyingi sana.
Mm. Mm. Okay, maanake ba Jeffrey bote walijiunga lakini haikuwa bote walitunga.
Siwezi mtusi Jeffrey. Jeffrey alikuwa naye mchezo wangu, lakini tulikuwa tumesaidiana, lakini mimi nilikuwa tu kama kiongozi, mimi naongoza kundi yangu.
Mm. Ilikuwa yako nyumba ya kupanga. Kabisa. Eh bwana, kabisa.
Kundi yangu ni strong mpaka leo, mimi ni strong.
Strong kabisa.
Mimi ni strong, ningali strong kabisa.
Basi kufikia hapa tunakuwa tunamaliza na kakangu anaitwa Vedjopi. Miaka zaidi ya 5 ulikuwa umsikie, leo nakuletea naye. Tuko kwenye studio gani hapa?
Hapa banatuita tuko WMB, banaita wanamuziki bendi.
Da. Kabisa.
Niko na DJ Classic pamoja na Lems hapo na Julius, tuko na featuring mingi sana, tunafanya mambo matata.
Kabisa. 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 Kabisa.
BK City stand up.
Basi asante bro, tunakutana kesho kwenye kipindi Mtazamo wa Wasanii, au sio?
Kesho ndafika ndaongea na watu wote wa Bukavu, watasikia sauti yangu na tutabeba biti zetu zote ambao nyimbo zetu ndawafikishia nyimbo omwe hata zisi za mtasikia zenye Classic anatumika na mtasikia sauti ya Pivijo, mtoto wa mjini.
Naam. Naam. Kabisa. Kabisa. Nyimbo 10 zinakuja. Kabisa. Kabisa. Pive
Siku hizi wananiita Dragon.
Dragon, asante.
Dragon. Big up.
Asante.